Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hata tukiwa gizani, nuru inang'aa, tusiishie njiani wala.
Naam, kwa wale ambao wanafuatilia vizuri, usiku wa kuamkia leo nilikupa taarifa za kifo cha aliyekuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava aliyekuwa anaunda kundi la The Mafik, namzungumzia Mbalamwezi, kufariki dunia. Ni taarifa za majonzi na kiukweli zimepokelewa kwa majonzi makubwa watu wengi sana, wakiwemo wasanii wenzake wa muziki huu wa Bongo Flava kutoka Afrika Mashariki. Kwa wale ambao walikuwa wamfahamu vizuri, Mbalamwezi alikuwa ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa anaunda kundi la The Mafik kama nilivyotangulia kuambia hapo awali, na waliwahi kufanya ngoma kadha wa kadha, zilikuwa ni hits more than hits. Pengine walikuwa wafahamu, lakini ngoma zao pengine zilikuwa ni maarufu kushinda hata wao. Waliwahi kufanya ngoma kama Passenger, ngoma ambayo kiukweli iliwapa jina, ilikuwa ngoma fulani tamu sana. Pia mwezi mmoja hivi ambao umepita waliachia ngoma yao nyingine mpya iliyokuwa inaitwa Bado. Pia siku kama tatu hivi ambazo zimepita wameachia ngoma yao mpya inayoitwa Vuruga. Umo ndani pia Mbalamwezi yumo, cause ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaunda hilo kundi la The Mafik. So amefariki dunia, na siku ya jana ndugu wa marehemu walienda hospitali ya taifa Muhimbili kuhakikisha mwili bado, chanzo cha kifo hakijawekwa wazi mpaka sasa, lakini wasanii wengi sana wameonyesha kuguswa na msiba huu na kuamua posti jumbe tofauti tofauti kupitia Instagram page zao. Mmoja kati ya wasanii ambao wameonyesha kuguswa na msiba huo ni Hamisa Mobetto, mwanamitindo maarufu kutoka hapa Afrika Mashariki, pamoja na mzazi mwenzake Diamond Platnumz. Zote kwa pamoja wameweka tofauti zao pembeni na kuamua kumwombea Mbalamwezi apumzike salama. Tukianza na Diamond Platnumz, yeye amepost picha ya Mbalamwezi akiwa kwa stage, kisha kuandika "May your soul rest in paradise", akika emoji za kuomba. So anaomba roho yake ipumzike kwa amani. Huyo ni Diamond Platnumz, nguli wa muziki wa Bongo Flava. Mzazi mwenzake pia Hamisa Mobetto kwa hili kutaka kuwa tofauti au kwenda tofauti na mzazi mwenzake Diamond Platnumz, pia naye alionyesha kuguswa na msiba huu na kuamua kupost picha Mbalamwezi akiwa anapiga gitaa, kisha kuandika "Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, rest in peace sweet soul." Poleni sana familia ya The Mafik. Sio tu Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto pekee ndo wameguswa na msiba huu, kiukweli wasanii wengi sana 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 tena sana wameonyesha kuguswa na msiba huu na kuamua kupost jumbe tofauti tofauti kupitia Instagram page zao. Mfano Rayvanny pia, msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label WCB Wasafi, yeye alipost picha ya Mbalamwezi kisha kuandika "Rest in peace my brother", aliandika hivyo. Huyo ni Rayvanny Vanny Boy. So yeye pia alionyesha kuguswa na msiba huo. Tukija mwingine ni nani? Shetta, msanii wa muziki wa Bongo Flava, alisema da, Mbalamwezi umeondoka, bado siamini kaka, hakika emoji za kulia. Huyo ni Shetta. Mwingine ni Mose Iyobo, alisema "Rest in peace champion." Mose Iyobo ni densa wa nguli wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz. Shilole, msanii wa muziki wa Bongo Flava pia Ashish Baby, yeye aliposti picha pia ya Mbalamwezi akiwa anapiga gitaa na kuandika "Rest in peace champion", hakika emoji za kuomba. Msanii wa maigizo kutoka hapa Afrika Mashariki, namzungumzia Wolper Stylish, pia naye aliposti picha mshumaa kisha kuandika "Poleni ndugu jamaa na marafiki wote na The Mafik wote jamani", akawatag The Mafik, akaweka emoji za kuomba. Huyo ni Wolper Stylish. Dogo Janja, msanii wa muziki wa Bongo Flava, pia aliposti picha ya Mbalamwezi akiwa anapiga gitaa na kuandika "Hakika sote ni wake na kwake tutarejea", hakika emoji ya kuomba. So Mbalamwezi amefariki dunia, wasanii wa The Mafik watabaki wawili right now na sio watatu tena, watatu ndo hivyo, ametangulia mbele za haki. Kwa niaba ya timu yangu nzima ya Middle Simba, pia napenda kutoa pole kwa ndugu jamaa na rafiki wa karibu wa marehemu. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, wote tuseme amen. Tumsikilize hapa kidogo Mbalamwezi enzi za uhai wake.
Hata tukiwa gizani, nuru inang'aa, tusiishie njiani wala. Japo mbali kuna tsunami, tukijipanga, hofu mashaka ya nini?
You gotta go tell everybody kwamba umependwa na mimi. You're my darling, yeah. Wanazuga hawakuelewi, kisa umependwa na mimi, hawakuelewi.
Naam, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. As I told you, endelea kukaa karibu nasi kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, pia tutembelee kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight? You know the song, huh? Can you sing it a little bit? Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight? You know the song, huh? Can you sing it a little bit? Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight? You know the song, huh? Can you sing it a little bit? Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight? You know the song, huh? Can you sing it a little bit? Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight? You know the song, huh? Can you sing it a little bit? Would you dance if I asked you to dance? Would you run and never look back? Would you cry if I saw you cry? Would you save my soul tonight?
Ya middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.